Nataka niwaambie kitu kimoja. Western kuna vyama ambavyo havipungui vitatu. Kuna DAP-K ya Eugene Wamalwa, kuna Ford Kenya ya Wetangula, kuna ANC ya Mudavadi. Hawa watu wakija huku kwetu tunawakubali. Ukisikia Wetangula amekuja pale, mkutano utajaa. Ukisikia Mudavadi amekuja pale, mkutano utajaa. Si kwa eti kule kwao hawana madoa kule. Wako na madoa, lakini wamekubalika pia kule kwao. Hapa kwetu ndio tuko na siasa chuchuchu. Oh, huyu alikuwa gavana miaka mingapi? Alikuwa miaka 10 gavana. Lakini jamaa amewaletea chama awapeleke katika ngazi ya majadiliano ya kiserikali, kitu ambacho imeshindikana kwa miaka mingi huko nyuma. Mtu ametengeneza chama ni riri lakini rako, unanielewa? Riri lakini Raila Odinga kuna kampuni kule Spectre inafanya kandarasi Kisumu, yeye binafsi, na ameacha watu wa Kisumu ku access hizo kandarasi. Ni muzo yeye kwa Kisumu, ana mazo yeye kwa Kisumu. Kwa hivyo sisi tukubali viongozi wetu pale ambapo amefikia kiongozi wetu, let's accept him. Pale ambapo hakuweza kufikia tumshauri, na kama kuna wenzake wanaweza shika ile kamba akaendeleza, tuwashauri hao wenzake waendeleze. Lakini kama tumeletwa katika ngazi ya kitaifa na chama, tukubali. ODM si chama chetu, Jubilee si chama chetu, Wiper si chama chetu, tuko na chama chetu. Hata kama ni Mkamba wa Mariakani, chama chako ni PAA, kwa sababu hapo kwa hapa pwani umezaliwa pwani, babu yako alizaliwa hapa pwani, babu yako ni mpwani, chama chako ni PAA, si Wiper. Ama naongea makosa? Kwa hivyo tupigie chama chetu cha PAA. Pigia PAA. Kama ni hizo 6 Ps za 2017, sasa piga 6 Ps za PAA. Sawa sawa? Ili tukichagua wajumbe wengi na chama chetu, the representation ambayo tutapata, kuna allocation ya vyama kule bungeni. Allocation ya vyama, pesa ya vyama ikitoka, PAA kama iko na wajumbe wengi na imepata pesa ya vyama, pesa si inakuja hapa nyumbani tunapangia sisi wenyewe hapa. Ni mai go. Ni mai. Baba zangu, mame zangu, nikuza kwenu. Nataka tubadilishe Kaloleni na Kilifi. Sawa sawa? Kaloleni yetu kitambo ilikuwa ile hapa Kilifi ina benchmark huku chini. Ronald Ngala alitoka huku chini, sasa toka Kaloleni. Mathias Kea alikuwa waziri, sasa alitoka hapa Kaloleni. Alikuwa assistant minister na akawa chairman wa ile East African Assembly. Alitoka Kaloleni. Maurice Dzoro alikuwa waziri, alitoka hapa Kaloleni. Kazungu Kambi amekuwa waziri na pia amerudi kwa serikali, si hapa Kaloleni. Kule kulikuwa hakuna kitu. Lakini hapa katikati hapa kulikuja sijui kama ni shetani ama nini. Kuna gap ilikuja katika hivi. Tukawa hatupati mawaziri tena, Gunga kuwa waziri, PK kuwa waziri, ikawa inatoka kule north sasa. Sasa Kaloleni.